Tumia dua ya novena katikati ya matatizo makubwa. Tumia dua ya novena unapokuwa katika tatizo kubwa ambalo sasa umefikia hatua, yani akili yako ya kawaida haiwezi kufanya kazi. Nakumbuka wakati fulani nilienda nchini Sudani. Nilialikwa na mtu mmoja kwenda Sudani, Juba kule Sudani Kusini. Niliingilia Uganda, alafu nikapita mpaka mmoja unaitwa Elegu, alafu nikaingia Sudani. Ile nchi ya Sudani imeathiriwa na vita sana. Watu wa kule ni wakorofi sana na wanaweza kukuua muda wowote. Sasa wakati nikiwa kule, yule aliyekuwa amenialika akazima simu. Akazima simu na nilikuwa na nauli ya kwenda tu, sikuwa na nauli ya kurudi. Sasa wakati amezima simu nimekaa, baadaye nikamuomba mwenye guest mmoja nikae niwe nalala kwenye corridor, kwenye kibaraza. Nikamwambia naomba nilale hapa kwa wiki moja. Nikaa nalala pale usiku kwenye kibaraza chini. Alafu asubuhi naenda kutembea, kuzurura tu. Lakini mwenye ile guest alinionya kwamba watu wa huku wakiona mtu mgeni, kwa sababu watu wageni wanajulikana, watu wa kule ni warefu sana, weusi. Na mimi nilikuwa Mtanzania na rangi fulani ya maji ya kunde, alafu sio mrefu sana. Kwa hiyo ukitembea barabarani hivi unaonekana ni mtu tofauti kabisa. Na ile nchi watu vijana wengi wameathiriwa na vita, yani ni nchi ambayo ina vita vita sana. Kuna kipindi walikuwa wanatekwa wakiwa shuleni, unakuta mtoto anatekwa labda yuko darasa la 3, anapelekwa kwenye mapigano mpaka labda anafikisha miaka 20, akija kurudi alishakuwa na roho ile ya ukatili kidogo kwa sababu ya zile vita. Kwa hiyo nilikaa Sudani pale Juba kwa muda kama wa siku 5 hivi. Baadaye nikamwomba dereva mmoja wa lori, nikamwambia naomba unirudishe mpaka mpaka wa Elegu. Yule dereva wa lori akawa amekubali, kwa hiyo nikarudi mpaka mpakani. Kufika pale mpakani, askari wakanikamata. We mama, tunaomba vyeti vya corona, si vyeti vya yellow card, passport yako. Wakachukua vile vyeti vyote wakavikatalia. Kwa hiyo ikabidi tena nibaki pale mpakani chini ya maaskari. Nilichofanya nikajua sasa hawa maaskari sijui kama nitatoka salama, kwa sababu watu wa kule ni kidogo ni wakali sana. Nilichofanya nikaanza sasa kusoma dua za novena. Nasoma mchana, nasoma usiku, nasoma mchana. Wakati huo nalala pale pale immigration pale. Wakati mwingine wanakuweka lock up. Lakini kikubwa walichokuwa nataka, walikuwa wanataka niwape fedha, yaani ile kuzungusha zungusha tu. Unajua nchi yetu ya Tanzania tuna amani sana, tofauti na hizi nchi zingine. Kwa hiyo nimekaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ilipofika siku ya 4, wakati naendelea kusoma dua ya novena, siku ya 4 nikaendelea kusoma, siku ya 5 nikaamua tu kumuuliza askari mmoja, naweza nikapata mtu yeyote Mkenya hapa? Kwa sababu najua Wakenya kidogo wanaongea Kiswahili, tungeweza kuelewana. Yule askari akawa amenisontea dereva mmoja wa lori. Wakati huo nimeshasoma novena, nilikuwa naamka, nilikuwa nasoma asubuhi, mchana, jioni, naamka saa 8 usiku na sali. Nilivyomfuata yule dereva nikamwambia, bwana, mimi niko chini ya ulinzi, pasipoti zangu kila kitu zimekataliwa na siwezi kutoka tena hapa. Naomba unisaidie. Yule kijana nashukuru Mungu sana, Mungu ambariki huko aliko. Alikuwa ni dereva wa malori ama Samtrela. Akaenda kaongea na watu wa immigration, akanilipia si cheti cha corona, nilikuwa ndio dola kama 100. Cheti cha corona, akakomboa pasipoti zangu, akanipa na nauli ya kutoka mpaka wa Elegu, nikaingia Uganda, nikaingia Tanzania. Baada ya kufanya dua ya novena. Hebu fikiria, kila kitu changu kilikuwa kimekataliwa, passport, vitambulisho vyangu, kila kitu. Sikuwa hata na shilingi 100 mkononi. Yaani nilikuwa naishi wale maaskari wa kila ndio wananipa chakula kidogo. Wa kila ndio wananipa chakula kidogo. Huku wananitukana makejeli za kila aina. Unafikiri huko nchini kwenu hapa, unafikiri huko hivi na hivi. Lakini kilichonisaidia ni ile dua ya novena. Nilikuwa nasali saa 6 mchana, nasali saa 12 jioni, nasali saa 8 usiku. Nilikuwa nasali hivyo hivyo, nasali, nasali, nasali na zaidi ya masaa 6 niko kwenye dua tu. Kwa Mungu alichofanya, akafungua mtu dereva wa lori, akaweza kukomboa pasipoti zangu, vyeti vyangu vyote. Na nikaenda, na nashukuru Mungu, baada ya kuwa nimetoka pale mpakani sikupata usumbufu tena katika mpaka wa Uganda. Mpaka Uganda kidogo kuna amani. Mpaka nikaa nimerudi Tanzania. Kufika Tanzania sina nauli tena. Ikabidi nimuombe dereva wa basi, nikamwambia naomba niweke. Maki yule alinipa hela ya nauli ya kutoka mpaka wa Elegu.
Sudani na Uganda, akanipa nauli ya kunifikisha mpaka Mutukula Bukoba. Kwa kutoka pale Mutukula nikaja kwa kudandia dandia lift malori hivyo hivyo. Mungu saidia, nikaa nimefika Mwanza. Kufika Mwanza na wenyeji nikaweza kupata nauli ya kumrudishia dereva wa lori, lakini nilifanya dua. Tofauti na hapo, ile nchi niliyokuwa ni nchi ya watu wakali sana, Juba. Kwa hiyo najaribu kuambia kwamba unapokuwa katika shida kubwa, tatizo kubwa, tumia dua ya novena. Mpendwa mtazamaji, ninafanya dua ya novena, ninasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9. Kila kitu chako, hata kama ni tatizo, ulikuwa na tatizo gani gumu la kifamilia, la watoto, la kazi, biashara zimeyumba, nasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9. Siku 9, sizidishi hapo. Vitabu vya novena vinapatikana katika bookshop zote za Roman Catholic. Lakini ukikipata lazima utafute watu wa kufundisha jinsi ya kuvitumia. Lakini kama umeshafanya kila jitihada imeshindikana, basi wasiliana na mimi, nitakusomea dua ya novena kwa muda wa siku 9. Matokeo yake yanaanza kuonekana kuanzia siku ya 7 mpaka 40. Haizidi hapo. Kila haja ya moyo wako uliotamka wakati unasoma dua ya novena lazima itokee. Kwa hiyo hiyo ndiyo faida ya kutumia dua za novena, zinajibu haraka. Yaani majibu ya ndani ya siku kuanzia siku ya 9 mpaka 40 hapo. Mimi mara nyingi ukisoma kabisa mfululizo bila kupumzika, mchana na usiku, bila kupumzika, bila kuongea na mtu, unaweza kaanza kuona matokeo kuanzia siku ya 7, ya 8, ya 9. Kama jambo ni jepesi, Mungu anafungua ndani ya siku 9. Kama ni zito, subiria ndani ya siku 40. Lazima novena inajibu kulingana na haja ya moyo wako. Ukiona maisha yako yamevurugika, ndoa yako imevurugika, biashara zako zimevurugika, familia yako imevurugika, kila kitu chako hakiko sawa, tumia dua za novena kufungua kila kitu, kila mlango uliofungwa. Naitwa Tabibu Lois. Waweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa yule uliyeko nje ya nchi, kunaanzia na code namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Nikukumbushe tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo. Wengine wanaambiwa typhoid sugu, yaani unakunywa dawa za typhoid haziponi, kumbe tayari typhoid imeshatoboa utumbo. Na kutibu kwa muda wa wiki 2 vidonda vya tumbo, uvimbe wa kizazi fibroids wenye ukubwa wa sentimita 7 na kutibu kwa mwezi mmoja. Halafu uvimbe wa tezi dume na kutibu kwa mwezi mmoja, ugonjwa wa bawasiri, magonjwa ya shinikizo la juu la damu, pressure tunaishusha kwa muda wa mwezi mmoja, kisukari tunashusha kwa muda wa mwezi mmoja. Kama pressure tayari imeshapanua moyo, umeshapiga stroke, umeshaparalyze upande mmoja, tutatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Baada ya hapo kapime. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha, macho yanayoota vinyama. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu au asthma na njia za hewa zote, allergy, mafua sugu. Tunazo dawa za mifupa, magoti na maungio, natumia kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa za kansa ya kizazi, figo na ini, hatua ya kwanza na ya pili tu. Shafikia hatua ya tatu ya mionzi, hatukuwezi. Kwa ukija mapema hatua ya kwanza na ya pili, tunakupatia dawa, unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, unapona. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za ulimwengu, yani universe. Na kingine nadhani niishie hapa kwa leo. Nakusihi sana, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Najibu message zote, lakini wakati mwingine kuna message nyingine zinakuwa hazifurahishi sana, huwa nazifuta ama naweza nikakublock. Nategemea na aina ya message unayotuma. Kwa hiyo message ziwe za kistaarabu sana. Ukiona huwezi kucomment huku, nitumie hata kwenye WhatsApp. Ninajibu message zote. Unaweza ukanipigia simu muda wote, niko online. Ukikuta niko offline labda nina rekodi labda vipindi. Asante kwa kunitazama, karibu sana.